Kwa sababu ufahamu ndio maarifa. Hiyo ndio roho ya maarifa. Tunapofundishwa tunaingiziwa maarifa. Hiyo ni roho ya maarifa. Tunapofundishwa tunaingiziwa maarifa. Tunapofundishwa tunashauriwa. Tunapofundishwa tunaingiziwa ufahamu. Tunapofundishwa tunahekimishwa. Ni roho zile saba. Sasa ninapofika kwenye hatua ya kwamba natakiwa sasa kuishi kwa namna gani, nimepokea knowledge, mimi naenda kuiapply, naenda kuiingiza kwenye utendaji. Sasa nikiingiza kwenye utendaji, ndipo pale naruhusu hizi roho saba kulingana na utendaji ziweze kufanya kazi, zikiwa zinakuwa commanded na nani, zina chini ya usimamizi wa nani? Kwa sababu tunaona sasa roho wa Mungu ndio akaae ndani yangu na ndio anayeniongoza, ndio aliyeniongoza mpaka kufikia hatua hiyo kusikia maarifa yake Mungu anaposema na mimi. Mpaka sasa nimepokea ule uweza, nimepokea ile hekima, nimepokea ufahamu, mamlaka na whatever. Sasa hicho nilichopokea, Roho wa Mungu ndio anakiamsha kitende kazi, yani anakihuishia uhai. Uhai wake ndani yangu ndio mimi nitaishi kwa jinsi hiyo. Uweza wa Mungu unaoonekana ndani ya mtu, uweza wa Mungu unaoonekana ndani yangu ni kwamba ile roho iko hai katika utendaji ndani yangu. Kwa hiyo inakuwa manifested katika ulimwengu, yani inakuwa manifested in outward, kwamba inaonekana katika utendaji wake katika nje. Ninapofundisha na kuelimisha, ni roho ya hekima imekuwa activated ndani yangu na ina uhai. Siwezi kufundisha kama roho ya hekima haiko ndani yangu, maana hekima ni Kristo Yesu, na anapotufundisha anatuwekea hekima yake. Anatumia, yeye anasema. Kwa hiyo hekima yake ndio inazungumza ndani yangu mimi. Mimi sizungumzi maneno yangu. So unakuta zile roho ndo zinakuwa active ndani yetu na kutenda kazi. Zile roho zinapokuwa active, kila roho inapokuwa active ndani yangu ina kazi ya kufanya. Na ile kazi ya kufanya ndiyo hiyo tunaosema kwamba inaziba zile gaps ambazo zilikuwa zinakuwa wazi ndani ya mtu. Hata shetani anapata ile mianya ya kupenya na kuanza kuchipusha shina la uchungu ndani ya mtu. Kwa hiyo unapoishi kwa mtazamo huo, unajikuta kwamba uko kama vile unabebwa, yani unajisikia kama unabebwa, lakini hujui anayekubeba ni nani. Sasa unajisikia kubebwa kwa sababu roho saba za Mungu ziko ndani yako na ziko active na zinatenda kazi. Hizo ndio zinakubeba. Jina la Kristo liko ndani yako katika ule uweza wake na mamlaka yake ya kifalme. Ufalme wake ndio unakubeba wewe sasa. Kwa hiyo wewe unaishi katika ufalme huu wa duniani, lakini ukiwa umebebwa na ufalme wa Mungu kwa sababu ya kuweza kuishi sasa kwa namna ya mapenzi yake. Lakini yote hiyo inakuwa kwa sababu nimeruhusu. Inanihitaji mimi. Lazima ianzie from inwards. Ianzie ndani, ndipo ije ikatoke nje. Sasa mimi ambaye niliokoka, mimi ambaye ni mwana wa Mungu, hizo ndio hatua ambazo tunazizungumza ama tunajifunza. Ninapoingia katika hatua hizo, ujinga unakuwa unaondoka ndani yangu. Nikiwa ama ufahamu unajengwa, ufahamu unakaa ndani yangu. Nikijengwa ama nikijengeka katika misingi hiyo, ndipo pale nafika hatua ya kuweza kufanya yale ambayo Bwana ni mapenzi yake, kwa sababu katika hayo ndiyo sasa nitaendelea kuishi na kuona utendaji wake Mungu ukitenda kazi ndani yangu siku hadi siku. Lakini kama tulivyoona hivi katika hizi roho saba na jina la Kristo Yesu, ndivyo inavyotendeka pia hata kwa upande wa shetani. Shetani ana roho zake pia zinazotenda kazi. Kama tulivyosema, kama sio roho wa Mungu anayekuongoza, ni roho ya shetani ananiongoza, roho ya Ibilisi. Na roho wa Ibilisi anaponiongoza, hawezi kuniongoza katika yale yaliyo ya Mungu. Na ndio maana utakuta mtu nimeokoka, lakini anything to do with God Kwangu naona ni mzigo. Unafikiri huo mzigo unatokana na nini? Huo mzigo unatokana na kile kilichoko ndani yangu. Roho ikaayo ndani yangu ndiyo ambayo inanipa mimi kufanya hayo ambayo ninayoyafanya leo. Kwa hiyo mimi na nikajitambue, nijiangalie, nijione kwamba mimi nafanya nini. Kwa sababu hili halihitaji hata mtu kuja kukuambia kwamba wewe hivi na vile. Na si unajijua? Wewe si unajua ndani ya moyo wako, kwa sababu achana na mambo ya nje. Mambo ya nje unaweza ukajikuta kwamba unalazimishwa kwenda kanisani, labda ulifuatwa, labda mchungaji alikupigia simu. Sasa angalia ndani ya moyo wako, una matamanio gani juu ya Mungu? Sasa kama hauna matamanio yoyote, hakuna kiu ndani yako, ndio unaanza kutafuta ni roho gani inayokaa ndani yangu. Ni roho gani inayokaa ndani yangu? Sasa hiyo roho inayokaa ndani yangu ndio inayonipa mimi sasa kuwa yeye yule ambaye niliye sasa. Na mimi niliye sasa ndio maisha yangu yanakuwa hivyo. Na ndio hiyo sasa inakuja kunipa picha, nani anaye niongoza, nani anayeniendesha, nani anayeendesha maisha yangu. Tukiangalia kisa cha Balaamu, tunamuona Balaamu alinunuliwa. Kwanza Balaamu alikuwa mchawi. Balaamu alitembea katika uchawi, na Balaamu alikwenda akawa amepewa pesa, yani alihongwa, nitasema alihongwa na yule Balaki ili aweze kwenda kulaani taifa la Israeli. Alikuwa aende, lakini hakuweza kwenda kwa sababu Mungu aliingilia kati akamzuilia. Na Mungu alipomzuilia, tunaona kilichofanyika kwake ni nini? Roho wa Mungu alimjia. Kwa maanake ni kwamba Balaamu asingeweza kufanya yale ambaye Mungu alikuwa amemtaka afanye, kwa sababu yeye alitakiwa kuwalaani, lakini katika kuwalaani kule Mungu hakutaka wale watu walaaniwe, kwa sababu lile ni taifa lake na lile ni taifa ambalo limebarikiwa already na linaishi katika baraka. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu akawa amemzuia, lakini ili aweze kutokufanya hayo ilimlazimu Mungu kuweka roho wake ndani. Sasa ukija ukisoma katika kile kitabu cha Hesabu sura ya 24, tunaona anasema basi, nikianza mstari wa kwanza anasema basi Balaamu alipoona ya kuwa ilipendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi. Kwa maanake huyu mtu hata kama alikuwa anatabiri, alikuwa anatabiri kwa uchawi, huyu alikuwa mchawi huyu. Na leo si tunaona yanafanyika hayo. Kwa hiyo haikuanza leo, tokea zamani ilianza. Lakini sasa anasema bali alielekeza uso wake jangwani. Alielekeza uso wake jangwani, hakuenda tena kutazama huko mahali ambapo alikuwa anapatazama. Yani alikuwa kama hivyo, anaambiwa aende kwenda kuwalaani Israeli. Tunguri zilikuwa zifanye kazi hapo ili aweze kuwalaani taifa la Israeli. Tunguri zilikuwa zifanye kazi, lakini Mungu akaingilia kati kwa sababu ilikuwa sio kusema kuwalaani, yamkini alikuwa anafanya na mambo mengine, sio kutamka tu, alikuwa anafanya uchawi. Kwa hiyo sasa Mungu akazuia hilo kwa sababu lile lilikuwa ni taifa lake. Ndio sasa anasema akageukia, akaelekeza uso wake jangwani. Mstari wa pili anasema Balaamu, yani jangwani, akaangalia upande mwingine. Balaamu akainua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila kabila. Roho wa Mungu ikamjia. Unaona sasa? Kwa sababu sasa hakuenda kwenye uchawi wake, alikaa pembeni, akaangalia pembeni, ndipo saa akawaona Israeli. Alivyowaona Israeli, Roho wa Mungu ikamjia, na ilivyomjia ndipo akatunga mithali. Sasa ile Roho wa Mungu ilipomjia, ndio ndani yake wimbo kaanza kuimba. Maneno yakawekwa ndani yake, sio yeye sasa alikuwa anasema. Kama nilivyosema, unafundisha sio wewe, ni hekima anasema. Hekima ni Yesu.
Kwa hiyo sasa ile roho alikuwa anakwendaga nao kutabiri nayo watu haikuwa inatenda kazi saa hiyo, kwa sababu lile ni taifa la Mungu. Kwa hiyo anasema akatunga mithali yake, mstari wa 3, akasema Balaam mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema. Aliyefumbwa macho maana yake alikuwa haoni, alikuwa kipofu. Ndio sasa hiyo akaona Israel wakiwa wamekaa makabila makundi makundi. Kwa hiyo anasema yeye aonaye maono ya Mwenyezi akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Aliyaona maono ya Mwenyezi, akaona Israel wakiwa wamekaa kule makabila makabila, yani makundi makundi makundi. Alifunguliwa macho yake aweze kuwaona kwa jinsi ya Mungu alivyowaona kwamba wale ni taifa lake, sio kwa jinsi yake yeye alikuwa anawaona tu kama watu. Ndio maana alikuwa amenunuliwa na Balaki, anasema usijali, tunguri sinazo, mimi nitaenda. Lakini Mungu akamkamata akageuza, na hakuenda katika ule uchawi, kwa maana yake hakufanya ule uchawi, akawa ameenda akaanza kusema jamani, mtu ambaye nimekuwa nimefumbwa macho, nasema sasa. Asema yeye asikiaye maneno ya Mungu, ameyasikia maneno ya Mungu. Kwa hiyo anasema yeye aonaye maono ya Mwenyezi akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Akaanza mstari wa 5, mahema yako ni mazuri namna gani e Yakobo. Baraka hizo ameanza sasa. Ni yule roho aliyekuwa amemjia ndio anayezungumza kupitia yeye ndani, anazungumza ndani yake. Anasema maskani zako e Israel, mfano wa bonde zimetandwa, mfano wa bustani kando ya mto, mfano wa mishubiri aliyoipanda Bwana, mfano wa mierezi kando ya maji. Oh, akaeleza hiyo mithali yake ni ndefu, ambayo akaeleza na kueleza na kueleza hizo habari za kubariki na sio kulaani. Kubariki na sio kulaani. Mithali ilikuwa ni ndefu, lakini anakaa anaendelea akiendelea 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 mpaka kaa anazungumzia, yani mpaka alitabiri masuala ya enzi. Mstari wa 17, 16 asema 16, asema yeye asikiaye maneno ya Mungu, yani yeye Balaamu. Nasema mimi nisikiaye neno la Mungu. Nasema kwa sababu nimesikia neno la Mungu. Anasema hivi, yeye aonaye maono ya Mwenyezi akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo. Hayo ni maono sasa ya kutoka kwa Mungu. Asema namuona lakini si sasa. Anamuona yeye ajaye kupitia. Unajua Mungu alimuonyesha Balaamu kuhusu Israel ni nani. Sasa anasema kwamba namuona lakini si sasa. Namuona nani? Namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israel. Nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Sasa anaanza kuelezea kazi atakazozifanya Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu alimuonyesha kwamba hawa ni watu gani wanataka kwenda kuwalaani. Hili ni taifa langu. Kwa hiyo yeye akatabiri na kuelezea mpaka habari za Yesu amezielezea jinsi ambavyo zitakavyokuwa kwa maana ya kile ambacho Bwana aliweza kumuonyesha. Sasa tunaona kitu gani hapo? Tunaona roho ya Mungu ilimjia. Kwa hiyo sasa ziko roho kwa shetani, kuna roho zake, na kwa Mungu ziko hizo roho ambazo sisi tunataka tushughulike na hizo za shetani ziweke pembeni kwanza. Tunataka kushughulika na hizo roho za Mungu, kwamba ni namna gani mimi naweza kufika kwenye maturity, namna gani hizi roho zitakazoweza kutenda kazi ndani yangu, kwa sababu lazima nisipatie nafasi ya kukaa ndani yangu. Tumeona kutoka kwa Balaamu, alikuwa ni mchawi na amefanya mambo mengi, lakini mwisho aligeukia jangwani. Aliacha kutazama upande ule ambaye alikuwa anautazama siku zote. Ni nini ambacho wewe umekiona kwamba ni cha mazoea kile itwapo leo, mpaka unaona kwamba roho